Karibu mpendwa. Mimi naitwa Elizabeth Kalmis na hii ni kipindi kimoja cha podcast ya Kujua Ministries, kipindi ambacho tunasikiliza hadithi zinazozungumzia habari za wanawake na jinsi Mungu alivyojionyesha katika maisha yao. Mfululizo huu ni jinsi ya kumjua Mungu kupitia mapambano mbalimbali ya maisha. Utasikia habari nzuri kutoka kwa wanawake ambao wametokea hali nyingi tofauti tofauti za maisha. Wao ni wafanyabiashara, wamama wachungaji, wanawake watetezi, wanaofanya huduma maalum, viongozi wa jumuiya, pamoja na wengine ambao wanamtumikia Mungu mahali walipo. Lakini ingawa wote wamepitia hali tofauti tofauti, vile vile wanashirikiana katika mambo mawili yaliyo makuu, yaani wote wameuona mkono wa Mungu katika maisha yao na wote wamekuwa waaminifu na wanampenda Mungu sana. Hapa utajifunza kutokana na uzoefu halisi wa maisha kutoka wanawake wanaomcha Mungu. Utapata kuelewa maana ya kumjua Mungu halisi na kumwona kupitia heka heka na changamoto za maisha. Karibuni wanawake katika podcast nyingine ya Kumjua Mungu. Leo nimefurahi sana kwa sababu nina mgeni mzuri sana ambaye ana habari nzuri juu ya hali tofauti iliyotokea katika maisha ya mtoto wake. Kwa hiyo naomba usikilize vizuri mwanzo mpaka mwisho kwa sababu najua bila shaka Mungu ana baraka katika ushuhuda wa huyu mama. Huyu mama anaitwa Winnie Malalo na yeye ni mama wa watoto wawili na mke wa mume moja, na kweli utapata kusikia habari zake katika podcast hii. Lakini kwa sasa nimefurahi sana sana kumkaribisha Winnie hapa kuwa pamoja nasi. Kwa hiyo karibu sana Winnie.
Asante Beth.
Yeah, ni baraka kubwa sana. Niliposikia habari zake mwaka jana kweli, na tulijaribu kupanga aje hapa kurekodi, lakini tumeshindwa, lakini leo aliweza kusafiri kufika hapa ili tuweze kuongea kuhusu hali hiyo iliyotokea katika maisha ya mtoto wake. Na leo tunazungumzia hali ninayozungumzia inaitwa dyslexia, na hakuna neno maalum katika lugha ya Kiswahili kwa dyslexia, ni dyslexia tu. Na pengine unasema dyslexia ni hali ya namna gani? Well, nitajaribu kuwaelezea, na ukisikiliza podcast vipindi vyote utaelewa vizuri ni hali ya namna gani, na vile vile kama labda umeshawahi kuona hali hii katika maisha ya mtu, labda wewe mwenyewe unayo shida hiyo au hali hiyo tuseme bila kuambiwa katika maisha yako. Kwa hiyo leo sikiliza, na pengine utafundishwa na utabarikiwa na ushuhuda utakaosikia. Lakini kwa kifupi, dyslexia maana yake tutasema ni hali ya watu au kwa kawaida ni hali ya watu inayowafanya kutazama na kuelewa sauti za lugha kwa namna tofauti, na vile vile kuona herufi kwa njia tofauti. Kwa hiyo labda umechanganyikiwa na maana hii, lakini nadhani ukisikiliza utapata kuelewa. Na nilishangaa utasema dyslexia sijawahi kusikia habari yake, lakini nitawaambia kitu fulani, jambo la ajabu niliojifunza jana kutoka kwa dada Winnie. Na aliniambia kwamba kwa kila watu watano kuna mmoja baadhi yao, kila watu watano hapa duniani. Kwa hiyo ukihesabu 1, 2, 3, 4, 5, watano, utaona mmoja wao Atakuwa na hali hiyo hiyo ya dyslexia. Kwa hiyo watu wengi kama 20% hapa duniani wanasumbuka na hali hiyo katika maisha yao. Wengi hawajui. Wengine wanashindana na hali hii bila kujua kwa nini wanashindana. Kwa hiyo leo Dada Winnie atatuelezea jinsi tunavyoweza kukabiliana na hali hiyo na kuelewa hali hiyo na kuendelea vizuri katika hali hiyo tukiwa nayo au kama mtoto wetu anayo katika maisha yake. Kwa hiyo kwanza, kabla hatujaingia kwenye mambo ya dyslexia, mimi ningependa Winnie kukuuliza kuhusu maisha yako na jinsi ulivyolelewa katika mazingira gani, labda wapi ukitaka kusema, na hasa napenda kujua jinsi ulivyopata kumjua Yesu, kumwamini Yesu kwa Mwokozi wako, na kidogo kuhusu imani yako, jinsi ulivyopata kumfahamu mume wako. Kwa hiyo mambo mengi, ninakupa swali kubwa. Kwa hiyo karibu sana Winnie, na tuambie tu yoyote uliowekwa na Mungu moyoni.
Asante Beth. Hamjambo wasikilizaji. Nashukuru sana kuwa hapa. Beth, asante kwa hii nafasi. Beth alivyosema, naitwa Winnie Malalo na nilizaliwa Nairobi, nikalelewa Nairobi. Baadaye nikahamia Mombasa kikazi na hapo ndio tulikutana na mume wangu. So nikiwa mdogo, wazazi wangu ni walimjua Yesu, wanamjua Yesu na walikuwa wanatupeleka kanisani kila Jumapili. Nyumbani pia tulikuwa tunasoma Biblia, mamangu alikuwa anatununulia vitabu za kusoma. So nilikuwa najua Bible stories, hadithi za Biblia zote, akina Jona, akina Daniel, hizo zote nilikuwa nimezijua, nimezifahamu.
Safi.
Lakini tukienda Sunday school kila Jumapili, mwalimu akifundisha akisema nani anataka kumjua Yesu kama Mwokozi, nilikuwa nainua mkono yangu kila Sunday, kila Jumapili. Na ilikuwa hivyo mpaka nikakuwa mtu mkubwa, nikaenda shule, alafu nikaenda university. Nikiwa university nikasema, Mungu kweli nitaokoka kila wakati. Mi nimeachana na hii wokovu kwa sababu nimeona siwezi kaa bila dhambi. So afadhali tu nikae mtu wa dhambi.
Kwa hiyo ulichoshwa na hali hiyo ya kuendelea kuokoka kila wiki au kila wakati.
Nilichoshwa kabisa.
Okay.
Ya, ingawaje nilikuwa nimesoma Biblia, nilikuwa najua Yesu, lakini sikuwa na hiyo relationship, hiyo uhusiano na Yesu. Sikuwa nimeelewa wokovu ni nini. So wakati nilipomaliza university nikapata nafasi kukuja Kinango Mombasa.
Okay.
Na NGO walikuwa wanasaidia watu vijijini. Na nikakuja Mombasa, hapo ndio mwenye alikuwa na leader kama mwenye kiongozi alikuwa anasimamia, alitupeleka kanisa moja inaitwa Crossroads.
Kiongozi fulani, yeah. Okay.
So kwa sababu nimelelewa kwa familia ambaye inajua Yesu, na pia kwa Biblia inasema kwa Methali sura ya 22 mstari wa 6, mlee mtoto katika njia impasavyo, naye hataiacha hata atapokuwa mzee. Kwa sababu ya vile wazazi walinilea, singekuja kanisani niketi nasikiza neno tu, lakini si ati si serve, siendi kusaidia mahali. So nikasema, wacha nisaidie kwa huduma hii ya watoto. Wakati huo
Lakini bado hukuelewa maana ya wokovu kweli.
bado sikuwa nimeelewa.
Okay.
So nikaenda nikapata pasta mmoja anaitwa Duncan.
Lakini
Hata hakuniangalia kwa macho, nikamwambia pasta, nimekuja kusaidia kwa hii huduma ya watoto. Kaniambia sawa, wenda ukafanye hivi, saidia ule mwalimu kutuliza watoto. Na hivyo ndio nilikuja mara ya kwanza nikutane na mume wangu, lakini kwa hivyo hapo kwa hapo hakukuwa na kitu yoyote. Yes, of course.
Okay, sawa.
So baadaye ndio nikarudi tena Mombasa, na siku moja nilikuwa nimeketi kanisani, pasta mmoja akasema, Ukiokoka kikweli, yani ukweli umejipa kwa Yesu, umesema Yesu nataka wewe uwe mwokozi wangu, huwezi poteza wokovu.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Nilishangaa, nikasema what? Haiwezekani. So nilingoja, sikumwamini.
Hukumwamini?
Nilingoja after service nikasema huyu atanielezea kwa nini anasema hivyo na si ukweli. Nikaketi na Pastor Duncan nikamuuliza maswali.
Aha.
Nikamuuliza ukweli, ni wapi kwa Biblia inasema hivyo?
Mm-hmm.
Nielezee tena, nielezee tena.
Mm-hmm.
Alafu nilienda nyumbani nikasema kweli Yesu, wewe ni mwokozi wangu. Sikuwa nimeelewa. Na sasa hapo ndio sasa nilianza ni kusema hapo ndio niseme nilimjua Yesu kama mwokozi wangu.
Amin. Amin.
Yes.
Yeah.
Juu nilielewa ni relationship. Relationship ni
Mm-hmm. Uhusiano.
uhusiano na Yesu, bali si matendo.
Mm-hmm.
Matendo ni muhimu, lakini hiyo uhusiano ndio sasa inabadilisha kila kitu.
Mm-hmm. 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 Yeah.
Yes.
Yeah. Tumeokolewa na imani, si matendo yetu, ndio. Kwa hiyo hatimaye ulipata kuelewa jambo hilo muhimu. Yeah, vizuri sana.
Yes.
Okay.
So nikaendelea kwenda kanisani hapo tu Crossroads. Lakini siku moja nikaona huyu Pastor Duncan ananiangalia tofauti jamani.
Mm.
So akaniita kando siku moja akaniambia, Dada Winnie, twende date. Nikamwambia mimi? Akasema eh. So tukaenda date, ndio akaniambia, Dada Winnie nakupenda, nataka tukuwe na uhusiano ambayo ita mwisho yake ni tutaoana.
Mm. Wow. Alikuambia kila kitu mwanzo.
Kila kitu hakuwa anasema ati tuanze tuone vile itaenda.
Wow. Uliogopa kidogo?
Niliogopa.
Ulishangaa nini?
Kuogopa na kushangaa. Nikamuuliza pastor, jamani umeomba? Akasema ndio nimeomba. Hata mapasta wengine walikuwa wanakuangalia, wananisaidia kuomba.
Aha. Wow.
Na nikaona ni kweli Mungu amesema ni wewe. So nikamwambia ngoja kidogo.
Wow. Yeah.
Sasa nikaambia wazazi wangu pia wakaomba, na hapo ndio sasa nikawa baadaye nikawa Mrs. Malalo.
Okay, safi sana.
Yes.
Well, asante kwa kutuambia. Na pia niliona jambo hapo katika utoto wako, ulezi wako, jinsi ulivyosema, ni muhimu kwa sisi wazazi wa Kristo kuwalea watoto wetu katika mazingira na hali ya Ukristo, Kikristo, sijui tuseme nini, lakini ni muhimu watoto wetu wasali nasi, tuwafundishe neno nyumbani, tuwalee vizuri ili watakapokuwa wazee watarudi. Ulitoroka kidogo kwa jinsi ulivyosema, kwa sababu hukuelewa maana ya wokovu vizuri, lakini Mungu katika uaminifu wake na uaminifu wa wazazi wako, wewe hatimaye ulipata kuelewa ukweli. Kwa hiyo ni muhimu, ulezi bora, ulezi wa Kikristo ni muhimu kwa wazazi. Okay, hii ni side note, si jambo tunalozungumzia leo, lakini nadhani ni muhimu kuelewa. Kwa hiyo Winnie, sasa tunajua umeoana nyinyi na sasa mpo, tuambie juu ya maisha yenu. Hata nilitaka labda kukuuliza ulipo tumikia Bwana kanisani, ulikuwa na mawazo ya kuwa mke wa mchungaji? Ulikuwa na hamu ya kuwa mke wa mchungaji? Kwa sababu sasa kwa jinsi ninavyosikia wewe, baada ya kuolewa naye ulianza kuwa mke wa mchungaji. Kwa hiyo tuambie kidogo.
Sikuwa na matumaini ya kuolewa na pasta
Mm-hmm.
kabisa.
Kabisa.
Kuna wale wanawake wanakaa pastors wives, bibi wa pasta, bibi mchungaji.
Mm-hmm.
Mimi sikuwa na hiyo, sikuwa na hizo qualities, hizo tabia.
Okay. Okay.
Si ati nilikuwa na tabia mbaya, ni kweli tu nilikuwa mtu wa Kupenda kusafiri, unajua mi si wa kutulia.
Si kutulia tu nyumbani. Aha. Aha.
So wakati Duncan alisema anataka niwe bibi yake, nilishangaa sana.
Aha.
Lakini pia niliona kweli hii ni mambo ya Mungu, kwa sababu kwangu mimi singemchagua Duncan na kwake hangenichagua.
Okay. Aha. Ndio.
Lakini ni Mungu alituchagulia.
Mm. Mhm.
So niliona kweli hapa ni kazi ya Mungu, ndio nilisema ndio.
Mm.
Kwa sababu kama singekuwa namtumikia Yesu, ningesema mambo ya bibi ya mchungaji mimi siwezi.
Mhm. Mm.
Kwa heri, wewe tafuta mtu mwingine, mimi nitafute mtu mwingine.
Aha.
Lakini nilipoona ni kazi ya Mungu, nikasema Mungu sawa, asante, nitafanya kenye unataka, nitaenda.
Okay. Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo mara nyingi katika ni somo hapo pia kukubali mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Labda hatujioni kuwa kufanya huduma fulani, lakini Mungu anajua, Mungu anafanya katika maisha yetu. Haitegemei sisi na uwezo wetu, inamtegemea yeye na uwezo wake. Kwa hiyo ni vizuri. Okay, asante kwa kutuambia. Okay, sasa nataka kuingia kwa sababu leo tupo kuongea kuhusu dyslexia na jinsi ilivyoonekana katika maisha ya mtoto wako mmoja. Kwa hiyo kwanza tuambie, kwanza umeoana, hamkuwa na watoto, sasa tuambie jinsi mlivyopata watoto na tuambie kidogo juu ya tabia za maisha yao na jinsi walivyobariki ndoa zenu na familia yenu.
So tukawa tayari sasa kupata watoto. Na wakati nilienda kwa daktari nikamwambia sasa tunataka kujaribu, akaniambia wewe mama uko na shida inaitwa uko na ovarian cysts, sijui kwa Kiswahili tutahitaji. So akasema kwako itakuwa vigumu kupata mtoto kwa sababu ya hiyo
Kama uvimbe wa uzazi labda, ndani ya uzazi. Yeah.
uzazi wangu alisema nitakuwa na shida sana kupata mtoto. So nikaenda nyumbani nikaambia mume wangu vile daktari akasema, tukasema tuombe Mungu. Ni Mungu anayepatia watoto. Na kweli kusema the next month, mwezi ujao, nikapata nimeshika mimba.
Wow.
Imagine.
Mara moja.
So mara moja, na huyu daktari amesema nitakaa kidogo kabla nishike mimba, lakini Mungu alisema tofauti.
Yeah. Yeah.
So tukapata mtoto wetu wa kwanza ambaye anaitwa Emmanuel Wema, kijana mchangamfu sana, mwerevu, anapenda watu, anapenda kuongea, anataka kujua, na tunashukuru sana.
Okay. Mm-hmm. Mm.
Wakati nilienda kumpata, nilikuwa na shida kidogo nikizaa kwa sababu mtoto wangu alikuwa mkubwa sana.
Mm.
Alikuwa kilo 4, 4.2 kilograms, yes, na mimi ni mdogo.
Mm. Mm. Wow. Yeah. Mkubwa. Yeah, yeah.
So
Ni kweli. Hamwezi kumwona lakini mfupi huyu na mdogo wa mwili kwa hiyo.
mfupi mdogo, mi mama mdogo sana. So daktari akasema huyu, lakini walijaribu nizae kawaida, I mean, kabla niende kupasuliwa, lakini hasikuweza.
Wow.
So nikaenda nikapasuliwa, nikapata mtoto wangu.
Mm.
Tulishukuru sana.
Mm.
So wakati nilipompata, nilipata ushida na nilikuwa naogopa na nilikuwa nasikia mtoto wangu ako aje,
Mhm. Mm.
amelala vizuri, amelala ama amekufa.
Mhm. Mhm.
Nilikuwa na huzuni na sikuwa vizuri.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hata sikuwa naongea na mume wangu, sikuwa naongea na mtu yote, lakini nilikuwa nasoma Biblia.
Mhm. Mm.
Hiyo ndio ilinishikilia.
Mm. Mm.
So nikaona kweli hapa nahitaji usaidizi. Nikaongea na wamama kadhaa, wakanishika mkono, wakaomba na mimi, walikuwa wananitembelea, wananisaidia na mtoto wangu.
Mhm. Mhm.
Alafu baada ya miezi 6 nikapata niko na mimba tena.
Wow. I see. Hi.
Sijazoea mtoto wa kwanza, sahii ndio wamama wamenishika mkono wananisaidia na ndio hapa nimeshika mimba tena.
Yeah. Wow.
Nilikuwa na huzuni. Nikasema Mungu, sitaki huyu mtoto.
Mm.
Sitaki kuwa mama tena, si sahi. Nikasema vitu nyingi sana ambazo na regret na kujuta kusema.
Kujuta, majuto, yeah. Yeah.
Lakini Mungu akaniwezesha, nikafikisha miezi 8, sikufikisha 9, na tukapata mtoto wetu msichana anaitwa Zuri.
Ah.
Yeah, babake ndio alichagua jina lake, akasema, in fact the first time wakati nilimwambia nimeshika mimba ya pili, mimi niko kwa huzuni. Yeye alisema asante Mungu tumepata mtoto.
Wow.
Yeye alifurahia sana.
Ah. Oh.
Lakini nilikuwa nasema yeye habebi mimba.
Yeah, ndio, ndio, ni kweli, hajui.
Yeye habebi. Hajui shida. Lakini yes, tukashukuru.
Okay, kwa hiyo tuambie kidogo kuhusu tabia ya Winnie alipoanza kuwa, tuambie.
Yeah. Zuri.
Yeah.
Sasa mtoto wetu Zuri ni alipozaliwa ni mrembo.
Oh.
Watu walituambia, mtoto wenyu anakaa mzungu. Ngozi yake laini, ni the same color, ni rangi moja kutoka kwa kichwa mpaka kwa miguu.
Aha. Oh.
Alafu ni mrembo, macho zake akilala zinakaa mchina kiasi kidogo, alafu tu mikono twake karembo sana.
Ah.
Alafu
Ah, kama mdoli.
mdoli. Akinyonya analala vizuri, hakuwa anasumbua, hakuwa analia hata kidogo.
Ah. Ah.
Na pia sikukaa kwa hospitali sana, nilijifungua after one day nikatoka, na nilikuwa nimepasuliwa.
Okay. Okay. Oh.
Kwa sababu ni si wa kwanza alikuwa amekuja hivyo, so wa pili lazima, kwa sababu nafasi ya kupona haikuwa.
Aha.
So ilibidi tena niingie kupasuliwa tena.
Okay.
So nikatoka haraka, nikajikakamua kwa sababu nilijua niko na mtoto mwingine nyumbani, wacha nijipange.
Wow. Aha.
So tukatoka hospitali nikapeleka mtoto wangu nyumbani. Kweli watu wengi walikuja kumuona Zuri, wanasema mtoto wako mrembo, hasumbui, anakula, analala vizuri, anaongeza weight, anajipima, kumpima anaongeza vizuri.
Mm. Mm. Yeah. Mm-hmm.
Sasa akaanza kuongea. Mtoto wangu akiongea anasema maneno zake zinakaa tofauti.
Okay.
Kwa mfano akisema mahamri anasema yami yami.
Okay.
Ndugu yake Wema alikuwa anamuita oi. Sijui kwa nini. Na matamshi zake zilikuwa tofauti. So tukasema haya ni mambo ya watoto.
Aha.
Hata zingine tulikuwa tunasema oh.
Alitunga lugha yake mwenyewe na alifurahisha watu hapo.
Alikuwa na lugha ya Zuri. Yeah. Anafurahisha watu na akianza kucheka utacheka.
Mm-hmm. Aha. Aha.
Na ni mtoto mdogo anacheka kutoka kwa tumbo, anacheka, kila mtu ako karibu anacheka, anashangaa huyu mtoto.
Oh. Kama tumboni au. Oh.
Yeah. So Zuri akaendelea kuwa mkubwa mpaka wakati wa akafika umri ya kwenda shule, tukampeleka shule.
Okay. Okay. Okay, hapo nitaingia hapo, nitakatisha mazungumzo yako kidogo kwa sababu tunataka kumaliza mambo fulani alafu tutafunga kipindi hichi cha kwanza na kurekodi kuongea kuhusu jinsi ilivyokuwa alipoanza shuleni katika kipindi cha pili. Lakini kwa sababu tunaongelea dyslexia, na dyslexia ni hali isiyojulikana sana katika Afrika Mashariki nadhani. Nadhani Kenya, Tanzania, nchi nyingine wanapozungumza Kiswahili hawajui sana juu ya dyslexia. Kwa hiyo mimi ningependa nilitoa maana fulani na nita soma tena maana ya dyslexia ya kifupi, lakini naomba utusaidie sisi kuelewa kidogo zaidi dyslexia ni hali ya namna gani kwa watu wa jumla, si kwenye mtoto wako, lakini kidogo jinsi ilivyo. Lakini nitawasomea tena. Dyslexia kwa kawaida ni hali ya watu inayowafanya kutazama na kuelewa sauti za lugha kwa namna tofauti na vile vile kuona herufi kwa njia tofauti. Okay, Winnie, tueleze kidogo, ukuze maana hii kidogo kwa ajili yetu.
Okay. Sasa dyslexia, kabla mtoto hajaenda shuleni, utaona mtoto kama nilivyosema juu ya Zuri, akona kama lugha yake haeleweki, na kama Inaeleweka, kama jina anaisema kitofauti. Pia utapata watoto wengine hawawezi shika kijiko ama kujilisha ama kikombe vizuri kujipatia maji. So mikono zake hazina nguvu ya kutosha, ama akishikilia kikombe hajui kupeleka kwa mdomo, ama kijiko hajui kupeleka vizuri kwa kujilisha. Kuna watoto wengine wako hivyo. Pia labda kujivisha, kuvaa nguo, kwa sababu by miaka 3 mtoto anafaa jaribu at least kujivalisha nguo ama kufunga viatu, na wengine utawapata hawawezi kufanya hivyo. Yeah. So wengine wanasema, huyu anachukua muda mrefu kujua hizi vitu. So kabla ya kwenda shule, hizo ni vitu ndogo ndogo unaweza angalia. Akifika shuleni, pia wanaweza chelewa kuongea. Wengine wanaongea maneno zao na wengine wanachelewa kuongea kabisa, wanachelewa. So akienda shuleni, walimu akifunza, wanajifunza maneno pole pole. Si kama wao wengine washaelewa, huyu anachukua muda. Kuchelewa kujifunza kusoma kawaida, na pia ugumu wa kuelewa kinachosomwa, kwa sababu saa zingine tunaweza msomea kama Bible verse ya Biblia ama story ya Daniel, kusema ameingizwa kwa mali simba wako, unaongea unaongea, lakini mtoto haelewi, inachukua muda kwake kuelewa. Pia wana ugumu wa kutamka, vile nimesema mahamri inakuwa yami yami. Na of course kwa sababu kutamka na kusoma ni zinaendanisha, pia kusoma inaleta shida baadaye. Yeah, so hiyo ni kitu general, jumla ya watu wanao dyslexia. Dyslexia inaonekana sana mtoto akienda shule. Before aende shule hauwezi jua rahisi mtoto wako ako na dyslexia. Akifika shuleni, akipitisha kindergarten, ndio sasa watu wanasema huyu mtoto kweli ana shida ya dyslexia, because sana sana ina shida kwa kusoma na kuandika na kuelewa. Yeah.
Okay. Asante kwa kutuelezea, na nadhani umetuletea daraja nzuri sana ya kutusaidia kuingia kwenye kipindi cha pili. Lakini tunapofunga kipindi cha kwanza hapa, pengine kuna mwanamke ambaye anasikiliza leo ambaye anatambua dalili hizi katika mtu fulani fulani maishani mwao au hata katika maisha yao. Kwa hiyo nataka kusema na kukuuliza mara kwa mara, na tutaelewa hivyo katika kipindi cha pili zaidi, lakini mara kwa mara watu wanafikiri ni shida ya akili, lakini sio, au?
Sio.
Kwa hiyo tuambie hapo kidogo. Watu wanafikiri huyu hawezi kufanya hapo, ni labda mjinga au hana akili, lakini sio hivyo. Kwa hiyo tueleze kidogo tu hapo.
Okay. Sasa dyslexia ni watu ambao wako na dyslexia wanafikiria tofauti. Na sisi tumezoea kupitia, tuseme, njia fulani, ukija Mombasa unapitia Mombasa Road. Lakini wacha nieleze na Mombasa Road. Ukiwa na dyslexia unaweza pitia Taita, unaweza pitia njia zingine tofauti kufika Mombasa. So hiyo kupita njia hizo tofauti ndio inafanya watu kusema hawa ni wajinga, hawajui kufanya hivi, lakini kweli ni si wajinga, ni kufikiria tofauti, na labda wanachukua muda kidogo mrefu kufika Mombasa, lakini watafika Mombasa. So haina shida na akili, ni kufikiria tofauti, si ati ni mjinga, ni kufikiria tofauti. Sijui kama nimeeleza vizuri, lakini ni hiyo kufikiria tofauti, si ati haezi fikiria.
Kwa jinsi ndio, nadhani nimeelewa vizuri kiasi hapo, kwamba kwanza wanapoangalia kitu wanakielewa tofauti mara kwa mara, kama ni umbo fulani au kama ni Herufi fulani au neno fulani au kitu kama hicho, au hata wanaposikia wanasikia tofauti kama kinyume kidogo tuweze kusema.
Mhm. Mm. Mm.
Halafu wanapoelewa tofauti inawasababisha labda kufikiria tofauti na kufanya au kujibu au kuandika tofauti kwa sababu wanapokea tofauti.
Mhm. Kabisa.
Kwa hiyo ni kama mashine inayotumia mfumo tofauti kwa kufanya kazi yake, si ndio?
Mm. Mhm.
Kwa hiyo hao wenye dyslexia wanaweza kufanya, lakini watafanya process zote tofauti.
Kabisa. Mm. Mm. Tofauti.
Nahisi ni hivyo?
Kabisa, umeeleza vizuri Beth.
Okay.
Na pia hawa ndio watu wakiwa shuleni, watu wanasema ni wajinga, wakiona karatasi zao za mtihani wako chini, lakini baadaye after shule unawapata ni wanabiashara hodari.
Safi. Yeah.
Wana mabiashara, wamefungua NGOs, wamefanya vitu yani ambazo zimekuwa za juujuu.
Za juujuu. Sijui jinsi ya kusema tofauti, lakini ni wataalum katika mazingira yao, katika biashara zao, katika kazi zao.
Exactly. So kabisa. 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 Ehe.
Kwa hiyo yeah, haizuiwi watu, lakini wanahitaji kujifunza mfumo tofauti wa kujifunza, si ndio?
Mhm. Kabisa.
Aya, kwa hiyo hapo ndipo tutakapofunga kipindi hiki, lakini natumaini utaendelea kusikiliza habari za mtoto wake Zuri na mama Zuri na jinsi walivyokabiliana, kugundua na kukabiliana na hali hiyo tofauti katika maisha yao. Aya, asanteni kwa kusikiliza na natumaini karibuni sana katika kipindi cha pili. Podcast hii imeletwa kwako na Kujua Ministries. Kwa kusikiliza vipindi vipya, tafadhali fuata podcast yetu. Kwa habari za ziada na ufikiaji wa nyenzo za kujifunza Biblia kwa wanawake bila malipo, tembelea tovuti yetu kwa kujuaministries.com. Tena ni kujuaministries.com. Au pakua program kwa app yetu. Asante kwa kusikiliza leo na Mungu akubariki.